Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI kwa kushirikiana na asasi ya mikrobiolojia nchini Marekani wamewakutanisha wadau wa mifugo katika warsha iliyolenga kutoa mrejesho wa matokeo ya utafiti wa vimelea vya usugu wa dawa kwa kuku wa nyama na mayai. Warsha hiyo iliyofanyika Temeke Veterinary Dar es Salaam katika maabara kuu ya mifugo imetoa wasaa kwa mkurugenzi mkuu wa TALIRI Profesa Eric Komba kuwakumbusha wafugaji kushirikiana na madaktari wa mifugo wanapotaka kutibu mifugo yao.
Hii ni sehemu ya utekelezaji wa mradi ambao lengo lake kubwa ni kufuatilia huo usugu wa vimelea vya magonjwa kwa madawa ambao tumeuanza toka 2019. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli kadhaa ikiwemo ufuatiliaji wa vimelea kwa kuku wa nyama na wa mayai. Lengo la tafiti hizi ni kutatua tatizo. Tatizo lililopo ni usugu wa vimelea kwa madawa. Katika utatuzi wa tatizo hili unahitaji wadau wote, kuanzia mfugaji mwenyewe, wauzaji wa pembejeo ambao ndio wauzaji wa madawa, lakini matabibu, madaktari wa mifugo, watafiti, lakini pia tuna muhitaji sana mtu wa maabara. Kwa hiyo katika warsha hii tutawaonyesha ni wadudu gani tuliwapata kwenye kuku wao, lakini pia ni dawa gani wadudu wao walikuwa sugu zaidi. Hii itasaidia kwanza kwa mamlaka ambazo zinatoa idhini za dawa kuingia nchini, pengine kuamua ni dawa gani ziingie, zile ambazo tumeona zinafaa. Lakini kwa mfugaji mwenyewe, yeye tuna mambo kama matatu kwake. La kwanza, kumshawishi kabla ya kutibu, kwanza amuite daktari wa mifugo. Daktari wa mifugo ndio agundue ugonjwa. Lakini la pili, amruhusu daktari au ye mwenyewe achukue sampuli alete maabara. Kwa hiyo tunashawishi sana wafugaji watibu baada ya matokeo ya maabara. Lakini la tatu ambalo ni kubwa zaidi kwa afya ya jamii ni kwamba akiwa anawatibu kuku, kuna kitu tunaita kwa Kiingereza withdraw period, au kipindi ambacho ukimaliza ile dozi ya mwisho, kipindi ambacho dawa itakuwa imeisha mwilini. Hicho ni muhimu sana kuangalia kabla hujamuuzia mlaji aidha kuku wa nyama au mayai. Hili ni tatizo kubwa, wafugaji wengi anakuwa anatibu kuku, wamefikia uzito wa kuuza, anauza kwa walaji, lakini pia mayai yanauzwa kuku wakiwa kwenye dozi.
Matokeo ya utafiti huo yanabainisha mambo ya msingi kuzingatiwa, ikiwemo kuepuka matumizi ya baadhi ya dawa zinazoleta usugu wa vimelea.
Najua wafugaji nao wanatumia antibiotic kutibu mifugo yao, na wakati mwingine wanatumia hizo antibiotic bila sababu yoyote, kwa kuhisi kwamba labda inasaidia ni kukosa. Nafikiri kwa wafugaji wanatakiwa watafute ushauri wa kitaalamu wa namna ya kufuga mifugo yao. Sasa hivi kumekuja na utaalamu mzuri sana wa kuweza kufuga mifugo bila kutumia antibiotic yoyote. Kuna sehemu ambazo wameshafanya majaribio na imeonekana mifugo yao imekuwa vizuri sana hata bila kuathirika chochote na hivi vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo tunawaomba wapate ushauri wa kitaalamu kabla ya kutumia antibiotic ili tuweze kupunguza hili suala la antibiotic kwa mifugo yetu.
Wafugaji wameipokea elimu kupitia warsha hiyo na kuhakikisha waliojifunza wanayazingatia kwa ajili ya usalama wa mlaji.
Lakini baada ya kupata mafunzo na kujielewa, nilifahamu ni muda gani mwafaka wa kutumia dawa na ni muda gani mwafaka wa kutokutumia dawa. Sikuwa ninafahamu kwamba kuna taratibu za kuzingatiwa, lakini ile ilikuwa ni kwa sababu ya ignorance, kutokujua. Lakini kwa sasa hivi ambapo nina ufahamu, ninajali afya za walaji na hasa walaji ambao ni taifa la kesho.
Mwanzoni nilikuwa tunatibia mifugo bila kupata njia za wataalamu, kuuliza kwa wataalamu. Sasa hivi kwa semina niliyoipata leo, nitakuwa nauliza wataalamu njia sahihi ya kutumia dawa.
Mradi huo ulioanza mwaka 2019 umelenga kufuatilia usugu wa vimelea vya magonjwa yanayotokana na matumizi holela ya dawa mbalimbali za mifugo, hususan kuku wa nyama na mayai, ambapo wadau wakiwemo wafugaji wamekutana kupokea matokeo hayo na kuchukua hatua stahiki kuzuia usugu wa vimelea dhidi ya dawa zinazotumika kwa mifugo.